Haleluya, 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 nimefika bandari. Haleluya, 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 jina la Yesu ni mnara. Oh, kwa furaha ninaimba upya wa wokovu, nisichoke kamwe hapa ya Mkombozi. Haleluya, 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 nimefika bandari. Haleluya, haleluya, Yule mwamba wa uzima, ni yeye yule mkombozi wetu, o Yesu. Ni yeye yule mwamba wa uzima, ni yeye yule mkombozi. Kwa kweli Yesu ni yeye yule aliyetuita, ni yeye yule atatufikisha, o Baba, ni yeye yule mwamba wa uzima, ni yeye yule mkombozi. Kwa kweli Yesu ni yeye yule anayetakasa, ni yeye yule mkombozi wetu, o Yesu, ni yeye yule mwamba wa uzima, ni yeye yule mkombozi. Kwa kweli mwamba, mwamba, mwamba ni Yesu, mwamba, haleluya, mwamba ni Yesu. Kweli mwamba, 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 mwamba ni Yesu, mwamba, haleluya, mwamba ni Yesu. Kweli mwamba wako ni nani? Mwamba ni Yesu, mwamba, haleluya, mwamba ni Yesu. Kweli mwamba wako ni nani? Mwamba ni Yesu, mwamba, haleluya, mwamba ni Yesu. Wa kujivunia ni nani? Mwamba ni Yesu, mwamba, haleluya, mwamba ni Yesu. Oh, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Kweli mwamba kwa wandugu, mwamba kwa wadada, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Haleluya. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Kweli mwamba kwa kanisa, mwamba kwetu sote, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Haleluya. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Kweli ni nani wa uwezo? Ni Yesu mwana Mungu. Kweli ni nani, ni nani yule wa uwezo? Yesu Bwana. Kimbilio wa kweli ni nani yule wa uwezo? Yesu Bwana. O msaada wa karibu ni nani yule wa uwezo? Yesu Bwana. Ni Mungu wa kweli ni nani yule wa uwezo? Yesu Bwana. O anayesamehe dhambi ni nani yule wa uwezo? Yesu Bwana. O Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Kweli Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Kweli anatujali ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Kweli anatulinda ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh Yesu wa uzima wa milele, wa uzima. Oh Yesu wa uzima wa milele, wa uzima. Oh Yesu wa uzima wa milele, wa uzima wa milele. Amen.
Bwana Mungu awabariki. Tunafika wakati mzuri sana sasa wa kusikia neno la Mungu, muda wa kupata chakula cha kiroho. Hivi sina budi kumkaribisha mtumishi wa Mungu ndugu yetu Adellard, na niwatakie nyinyi wote enjoy your meal, bon appetit.
Ninawasalimu jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na tungamshukuru Mungu kwa hiyo wakati kidogo ambaye anatupatia kuwa mbele ya uso wake. Kufika hapa sio nguvu zetu, kama ni kawaida yetu tunazoea kusema hiyo neno, njoo imempendeza Mungu. Tulilala na udhaifu mwingi sana, lakini ametuamsha na nguvu na tunafika hapa salama. Bwana Yesu apewe sifa. Tulikuwa hapa Ijumaa ilipita, lakini mbele ya kufika hapo huko tuko na wageni. Tunawakaribisha ndugu na dada hapo mwisho, tunawakaribisha mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hapa hatuko dini fulani, hapa tuko kanisa la Mungu. Tuko watoto wa Mungu wenye tumetoka ndani ya madini, tumetoka dunia, na hapa tuko ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tuna Mungu mmoja tu na jina lake ni Yesu Kristo, na imani ni moja tu, yote inatoka ndani ya kitabu kinaitwa Biblia. Bwana wetu apewe sifa. Tunaamini kama mwenye anawaita hapa asubuhi ya leo ni Mungu peke yake, na tunaamini atawazungumzia. Mungu wetu apewe sifa sana. Tulikuwa hapa Ijumaa tukazungumza juu ya mambo kidogo. Tulikuwa tunazungumza juu ya kundi la Mungu tuliyosoma ndani ya Kumbukumbu la Torati 32, na tukaoneshwa kama Mungu kisha kugawanya dunia, anagawanyia taifa, kila taifa anaipatia mahali yake. Akapatia taifa Kenya akawapatia hapa, Wakongo akawapatia nafasi yao, kila watu akawagawanyia, kila kundi, kila taifa akapatia nafasi yake. Lakini yeye sehemu yake akasema sehemu yake mambo yote aliumba, sehemu yake ni kundi lake, sehemu yake ni watoto wake, na watoto wake wanaishi ndani ya kila kabila. Utaona hapa Kenya kuna watoto wa Mungu, utaenda kwa Mbilikimo kuna watoto wa Mungu, utaenda kwa wazungu nao kuna watoto wa Mungu, na kuna kwa wengine nao wengine wanafanya maisha yao. Lakini kama Mungu alifika hapa, saa vile anasema ndani ya Biblia, alikuja kuya kukomboa watu wake. Ni nani ule? Bwana wetu Yesu Kristo. Tena tukasoma tukaonyeshwa kama ni yeye Yesu Kristo anapea chakula watoto wake. Hakuna mwingine atamwatia chakula, ni yeye mwenyewe analeta chakula. Chakula ni neno lake. Lakini ingine kundi naye anapewa chakula na baba yao, lakini kundi la Mungu linapewa chakula na Mungu peke yake, na chakula njema ni neno lake. Mungu wetu apewe sifa sana. Tukazungumzia juu ya hiyo, na Mungu akasema yeye atatembea na hiyo kundi yake, kwenye atakuwa nao, atakuwa hapo, ataishi katikati yao. Tukaona kama ni mambo mazuri sana. Kisha tukapata onyo hapo chini. Tumepata hizi ahadi zote zote za kuwa kundi ndani ya kundi ya Mungu. Tukapata ile onyo kusema inaomba hatushtakase, maisha yetu ibadilike, mwenendo wetu ubadilike, tumfurahishe Mungu kwa kila kile tutafanya. Kila jambo yote unapenda kufanya, uone hii inamfurahisha Mungu ama la. Ukiona haimfurahishe, unaona haiko ndani ya Biblia, acha pembeni. Na tukapata ile amri akasema tutoje kati ya wale wengine wote, tubakie ndani yake, yeye peke ni hekalu. Tukibaki humo tutapata chakula, tutapata na uzima wa milele. Hiyo chakula sio kusema ni chakula maharagwe, chakula ya Mungu ni neno lake. Bwana wetu apewe sifa sana. Hasa kwa leo nimeona tuzungumze kidogo kufuatana na hiyo somo tulikuwa nayo. Penda tuzungumze ni wapi kwenye tutaweza ngoja majibu kwa maombi yetu. Tunaombaka, tunaomba, tunamlilia Mungu, tuna mashida mengi sana. Mimi nataka hiki, wengine nataka safari, wengine mimi napenda kazi, wengine mimi napenda kuoa, wengine napenda nimalize shule, wengine mimi napenda nyumba, napenda gari. Kila mtu kuna ombi yake. Hasa ni wapi tutangoja jibu kwa hiyo maombi yetu? Nipenda tuzungumzie kidogo juu ya hiyo. Na ni wapi utaombea? Ni wapi, mahali gani utaenda kumuomba Mungu? Kumuomba Mungu akujibu, ni wapi utaikaa? Utakuwa wapi? Ni wapi utakuwa ukingoja jibu kwa maombi yako? Ni ya muhimu sana, lazima tuijue.
Juu unaona watu wameamini, wamebaki miaka mingi sana ndani ya neno, lakini anasikia wivu ndani ya kanisa. Ah, mbona wale ndio wanapataka, ule tu ndio anapataka, hasa mimi ni nini? Mtu anajiuliza vitu vingi sana, na anatoka hapa anakuwa mganga, anaenda kwa mganga, anakuwa mlozi, anakuwa mtu baya, kazi yake anakuwa mwiba ndani ya kanisa, anafika hapa analeta kelele, anafika analeta kelele. Nijua nini? Watu wengi hawajui wapi watamwombea Mungu, hawajui wapi tutangoja majibu maombi yetu. Kama tumeomba tunapaswa ngoja jibu, tutangoja jibu wapi? Bwana wetu apewe sifa. Nilipenda tuzungumzie leo na nilipenda tusome andiko, tukamate Biblia zetu, tukamate Biblia zetu, tutasoma Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati mlango wa 16. Hii andiko ni andiko mzuri sana, napendaka nisome kabisa. Tutasoma mstari wa pili ama tunaweza anza kwa wa kwanza. Wa kwanza na wa pili nasema hivi: Observe le mois des épis et célèbre la Pâque en honneur de l'Éternel ton Dieu, car c'est dans le mois des épis que l'Éternel ton Dieu t'a fait sortir d'Égypte pendant la nuit.
Ni Deuteronomy kwa wale ndugu zetu, Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy 16 mstari wa kwanza na wa pili. Utunze mwezi wa Abibu ukamfanyie Pasaka Bwana Mungu wako, kwa kuwa ilikuwa ni mwezi wa Abibu alipokutoa Misri usiku Bwana Mungu wako.
Mstari wa pili nasema hivi: Tu sacrifieras la Pâque à l'Éternel ton Dieu, des victimes des menus et des gros bétail, dans les lieux que l'Éternel choisira pour y faire résider son nom.
Nawe umchinjie Pasaka Bwana Mungu wako katika kundi la kondoo na la ng'ombe, mahali atakapochagua, ili Bwana apaikalishe jina lake.
Amina. Nilipenda tuzungumzie hiyo andiko kidogo. Mahali anasema utamchinjia Pasaka, lakini huku dunia kwa leo Pasaka ni siku utaenda Pasaka ni siku ya Pasaka, watu wanafanya sherehe, wanakula, lakini Biblia inasema hapa utachinja, kuchinja Pasaka, utamchinjia Pasaka mahali gani? Mahali kwenye Mungu alichagua, atachagua na atapaweka jina lake. Mungu wetu apewe sifa sana. Fasi tafanyie Pasaka ni fasi moja tu kwenye Mungu alisema mimi Mungu nitachagua mahali, na hapo tu ndio utakulia Pasaka, hapana kwenda fasi nyingine. Tukishuka chini kidogo, anasema hata kama Mungu amekupea nyumba 10, amekupea nyumba moja Rongai, ingine amekupatia Kiserian, ingine amekupatia Kasarani, ingine anatia wapi, ingine anatia Kongo. Anasema haiko mwizo manyumba utakulia Pasaka. Hapana kati ya nyumba moja mwizo manyumba zako, lakini fasi moja kwenye Mungu atachagua yeye peke yake na anapatia jina lake. Kwenye kuna jina lake ni hapo utakulia hiyo Pasaka. Hiyo ni andiko mzuri sana, iliandikiwa watoto wa Mungu, watoto wa Israeli, na sisi tuko watoto wa Israeli kiroho. Nasi tumeambiliwa hii neno imeambiliwa kwetu sisi. Ni fasi gani kwenye utamwombea Mungu? Ni fasi gani kwenye utafanya hata matoleo yako? Fasi gani? Fasi gani utamwimbia Mungu? Unaweza fika unaimba, unaimba, ni fasi gani unaenda kumwimbia Mungu? Fasi gani utaenda kusikia neno la Mungu? Ni mahali gani? Ni mahali moja tu kwenye Mungu alisema ye mwenyewe atapachagua na atapaweka jina lake. Sasa vile mimi jina langu Adellard. Jina langu ni Adellard, hii mwili yangu inaitwa Adellard. Ningefika mahali sasa Adellard yule anakuja. Hasa na Mungu unaona sema ni fasi moja kwenye yeye atatia jina lake, ni hapo tu utakulia hiyo Pasaka. Mstari wa 5 anasema hivi: tu ne pourras point sacrifier la Pâque dans Dans l'un de quelconque lieu que l'Éternel ton Dieu te donne pour demeure.
Usimchinjie Pasaka ndani ya malango yako yoyote yakupayo Bwana Mungu wako.
Amina. Amekupea nyumba, unakuwa na nyumba hapa Rongai, hapo amekupea ingine fasi zingine. Hapa anasema usiende kulia Pasaka kwa hizo manyumba zenye Mungu amekupea. Si hatari? Lakini ni fasi moja tu. Mstari wa 6 anasema hivi, mais c'est dans le lieu que choisira l'Éternel ton Dieu pour y faire résider son nom. Anarudilia kitu. Fasi kwenye atatia jina lake, ni hapo tu utakulia Pasaka. Ni hapo tu utamwimbia. Unapenda kumwimbia Mungu, unapenda kumwimbia unatoka yako, ni hiyo fasi kwenye yeye pekee atachagua na anapatia jina lake. Unapenda kumwomba, ni hiyo fasi utamwombea. Unapenda kungoja jibu ya maombi yako, ni hiyo fasi utangojea. Utangoja jibu ya maombi yako ile fasi kwenye Mungu amechagua. Alichagua na nakapaweka jina lake. Hata tukiangalia dunia yote, tunatafuta mahali kwenye Mungu alitia jina lake. Unaona Israeli, kuna nafasi kumeitwa Mungu huko, ametia jina lake? Hakuna. Tukifika hapa Kenya, kuna mlima inakuwa na jina ya Mungu? Hakuna. Hakuna hata nchi moja dunia kwenye Mungu ametia jina lake. Hapana. Ni fasi moja kwenye alisema akashuhudia, kama ni chakula, kama ni kitu gani, kama ni sherehe hata nyumbani mwako, ni hapo utaifanyizia. Mstari wa 7 unasema hivi. Tukamturukie mstari wa 11. Mstari wa 11 anasema hivi. Anasema, tu te réjouiras devant l'Éternel ton Dieu dans les lieux que l'Éternel ton Dieu choisira pour y faire résider son nom, toi, ton fils, ta fille, ton serviteur, ta servante, les Lévites qui est dans tes portes, l'étranger, l'orphelin, la veuve qui sont au milieu de toi.
Nawe utafurahi katika mahali atakapochagua Bwana Mungu wako apaikalishe jina lake, wewe na mwana wako na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi aliye ndani ya malango yako na mgeni na yatima na mjane aliyefiwa na mumewe walioko katikati yako.
Amina. Lakini kwa leo ukipata kazi, unapata kazi, sema napenda kufanya sherehe. Watu wanaenda wapi? Naenda kwenye night club fulani. Naalika watu, tunaenda mahali fulani, wanafanya sherehe hapo. Kama ni harusi, wanabeba sherehe, tunaenda fasi fulani, wanatafuta mahali fulani, wanafanya harusi, wanakunywa pombe, vilewe, wote wanavifanyizia hapo. Lakini hapa Mungu anasema tu te réjouiras, kwenye utafurahia ni pale fasi kwenye Mungu amechagua na amepaweka jina lake peke yake.
Utafurahi,
Haujafika hapo, furaha yako ni bure. Haujafika hapo, maombi yako ni bure. Kuko watu wamezoea kuomba, wanaweza kuimba, wanaomba, wamezoea. Nijua nini? Wamefunzwa. Tunaombaka hivi, unaomba na amri, unakuwa na lalamiko, unasema sana, unaogopesha hata watu, sababu unaomba unasema sauti nguvu. Watu wamefunzwa hivyo, lakini ni wapi utamwombea Mungu? Na ni wapi utangoja majibu ku ombi lako? Ni fasi moja tu kwenye Mungu amechagua na amepaweka jina lake. Ukiingia hapo, kila kitu kinawezekana, lakini bila hiyo ni hatari sana. Aseme hata furahi, tu te réjouiras, utafurahia.
utafurahi.
Kwenye utafurahia ni pale kwenye Mungu amechagua, amepaweka jina lake. Leo hapa wakikupatia kazi unakuwa waziri. Ndugu Ruben anakuwa waziri. Hey, waziri. Hey, ni hatari kabisa. Nimekuwa waziri. Ya kwanza watu kama ni wa dunia wanatafuta mahali. Toa na walika wote, twende. Unaenda wapi? Pale wanaenda fasi mzuri, twende Asiana, twende Smith Hotel, twende fasi, wanakunywa. Lakini hiyo si furaha. Furaha ni fasi moja tu kwenye utafurahia. Hapa wanasema hata mgeni mwenye kuwa nyumbani kwako, mtoto wako, musika wako, mke wako, kila mtu unapenda kufanya furaha. Ni fasi kwenye Mungu amechagua, kwenye paweka jina lake. Unapenda kumuomba Mungu, tunahitaji, tuna mahitaji sote, lakini watu wameomba mbaya.
Unaomba na haujue fasi kwa utakuwa kwenye utaikala juu muombe Mungu. Ni fasi moja tu, sio kusema ni ndani ya hii chumba, hapana. Ni fasi moja. Tunaweza kuwa hapa tuko watu 10, 20 tunaikala hapa. Lakini kunaweza kuwa wawili wenyewe wameingia mahali. Wengine wamezoea, nimezoea kwenda na mimi naenda hapo. Wamezoea hii, tunakusanyika hapo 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 Rongai. Tunakuwa hapo hapo Quickmart. Watu wamezoea. Lakini hapa muhimu iko vizuri, inaomba unahakikisha kama umeingia hiyo fasi kwenye Mungu amechagua na amepaweka jina lake. Sio hii nyumba. Lakini unaweza kuwa hapo na uko ndani ya hii nyumba. Na mwingine anakuwa hapa anaikala nasi na haya ingie mahali. Ni shida kubwa sana. Ni fasi moja tu kwenye Mungu amechagua na amepaweka jina lake. Ni hapo tutamuombea na ni hapo hapo tutangoja jibu kwa maombi yetu. Alisema tuvumilie. Tutavumilia tukibakia hapo kwenye Mungu alichagua na akapaweka jina lake. Lakini watu hawapendi. Watu wamezoea vitu vingi sana, wamezoea maisha, wamezoea makanisa, wamezoea routine.
Mazoea.
Wamezoea. Wanazoea, imekuwa saa 2, na Mungu anaenda kanisani, ameenda. Amezoea pia kanisani. Anafika na ikala, nijua nini, amezoea pia kanisani. Lakini unahakikishwa kama umekuwa hiyo mahali kwenye Mungu alichagua ameweka jina lake. Kama huyafika hiyo mahali, wewe umefika tu, unazoea, lakini hakuna kitu utapata. Ni kutafuta hiyo mahali kwenye Mungu amechagua. Njoo kwa maana unafika hata hospitalini, wagonjwa wamekuwa 20 yuko hapo. Unakuja kuwaombea. Unaomba. Unaona mmoja anapona, wengine wanafariki. Sasa namuona gani unaomba, lakini huyu amepona, lakini wengine wanafariki. Inawezekana ile saa ulianza kuomba na ameingia mahali. Ameingia, anakutana na Mungu. Juu Mungu mwe tunaamini anabakia kwa neno lake. Akisema ni fasi moja, ni moja tu. Ukijitafutia ingine unapoteza. Fasi moja tu kwenye anakutaniaka na kila mwenye anamwabudu. Ukipenda kumwabudu utakutana na ile mafasi, ni fasi moja. Unapenda kumtolea, ni hiyo fasi. Unapenda kufunga chakula ndugu, mimi nafunga chakula, jua kitu fulani, kazana, ingia kwanza ile mahali. Bila ile unapoteza muda bure. Ingia ile mahali kwenye Mungu amechagua, amepaweka jina lake. Ingia hapo, ikala, funga chakula, utakutana na Mungu. Unaomba hiki, utakutana na Mungu. Kila kile utaomba, kama umeingia hapo, kinawezekana, utapata jibu. Ni fasi gani kwenye Mungu ametia jina? Kwenye ametia jina yake. Sio kusema alitia jina ingine, jina lake. Juu tumesoma vizuri, anasema aseme dans les lieux que l'Éternel choisira pour y faire résider son nom.
Mahali ambako Bwana mwenyewe wa milele atachagua ili aikalishe jina lake pale.
Abie ni hapo ndio utakulia Pasaka. Ni hapo ndio utafanya sherehe yote. Kama ni kitu fulani ndani ya nyumba yako, kama hapana ndani ya nyumba yako Mungu alikupatia, lakini kazana ingie mahali. Kazana ingie mahali kwenye Mungu amechagua yeye peke na amepatia jina lake. Ukipaingia yote inawezekana. Na kila ule anakazana kuingia mahali, maisha yake yanabadilika. Mwenendo wake unabadilika. Ukikazana ingie mahali, kiburi kyote kinaishaka. Juu umekutana na Mungu. Ni hapo tu Mungu anakutana na wenyewe wanamwabudu. Wewe mwanadamu unapenda kumwabudu Mungu, kazana ingie mahali kwenye alichagua yeye peke na akapaweka jina lake. Hapo ndio fasi moja tu. Kuna kwa wengine madini sasa wanatafuta kuomba, wanageuka fasi moja hiyo. Sisi wote tunataka kuomba, tunaangalia fasi moja. Wanaangalia ile ni madini, wametia kile kitu yao pale. So ndugu wetu Waislamu wanaangalia kibla. Kibla ni wapi? Kila fasi kwenye iko mbele ya kuomba anatafuta kibla ni wapi? Akishapata kibla, anaangalia pale. Hili ni mambo yao. Lakini sisi Mungu atafutia fasi moja tu. Kwenye ule wa Amerika iko, kwenye ule wa Kongo iko, kwenye ule wa Nairobi iko, kwenye ule wa Pole Nord iko, watakutanania. Watakutanania. Ni fasi moja kwenye Mungu alitia jina lake. Na kwenye tuko hapa sasa hii, huko wamoja wameshaingia hiyo mahali, wengine hawapaingie, wengine hawajue hata, wengine wamezoea. Tumeenda kanisani, Nikifika kanisani wakaniona hivi, nikifika kanisani itakuwa hivi. Wengine wamezoea na wanaweza fika, amekala, anabakia hapo hivyo. Haya, mimi napenda hiyo kanisa, wanaimba vizuri. Wanaimba vizuri sana. Na mtu anaenda kusikia nyimbo. Akienda hiyo kanisani, ameenda kusikia nyimbo, lakini hata fike mahali kwenye Mungu alitiaga jina lake. Inaweza kuwa mwenyewe anaongoza nyimbo, yeye ameingia, yeye iko hiyo mahali, lakini wewe unafurahia hizo nyimbo, hauyaingia, ni bure. Utatoka hapo umekuwa kama umeenda kuhudhuria mchezo wa kuigiza, na unatoka unarudi nyumbani, lakini unabaki maskini, maskini wa kiroho. Nafasi moja kwenye naomba kila mmoja wetu apiganisha aingie, tukaingie mahali, na mimi nikipaingia, sote tukaingie mahali saa hii, ni baraka mingi itakuwa katikati yetu. Mungu atatuzungumzia, watu wataona miujiza mingi sana tukaingia. Ni hatari sana kupata watu kuweza kuingia mahali. Watu wengi unatafuta ingia, shetani anakufungia njia, anakufungia njia, unaanza angalia, huyu hapale vizuri, mbona hiyo nguo yake inapasuka, oh, mbona viatu vyake vimenuka, oh, mbona nini? Unaingia hapo, hautaingia, unawakia tu, unawakia pembeni, wewe unahudhuria tu, unahudhuria, unahudhuria, na mwisho kifo kinakungoja. Nafasi gani tutangojea? Tumepata ile ahadi kama nafasi moja tu, sio mbili, kwenye Mungu atachagua peke yake na anapoweka jina lake. Hasa jina ya Mungu ni gani? Si lazima tujue jina, kisha tutafute wapi alitia jina. Watu wanasema jina la Mungu ni Mungu. Unakutana mtu mkubwa amekomaa, amezeeka, unamuuliza jina la Mungu ni nani? Si ni Mungu. Amezoea. Yeye Mungu wake jina yake ni Mungu. Lakini Biblia inasema sisi tunajua kama Mungu ni kitu cha kuabudiwa. Ndio tunajua hiyo. Lakini yule Mungu mwenye aliumba mbingu na dunia, yeye muumbaji ana jina. Na hiyo jina kama uko mtoto wa Mungu uitafute. Alitia hiyo jina wapi? Njoo alisema kila kitu tutakifanyizia hiyo mahali kwenye ametia jina lake. Tafuta hiyo jina, lazima kuijua hiyo jina. Tukiijua sote tunatafuta sasa imeenda wapi. Ingekuwa hiyo jina ameitia Rongai, kila mtu matafika Rongai, Mungu atamjibia Rongai kama kila mtu amejaa hapo. Hata kufika hiyo ingekuwa visa kubwa sana kwenye kukutana na Mungu. Akisema kama hiyo jina ametia Israel, nawaza kila mtu ataenda Israel. Takazana niende huko juu ajibu ombi langu. Akisema jina lake ametia Mlima Kenya, Mlima Kenya ndio jina la Mungu iko. Kila mtu akifika hapo Mungu atajibu. Kama ni hatari, kama jeshi inachunga Mlima Kenya, jeshi kabisa. Kuingia hapo ni biashara. Wangelikuwa biashara kubwa sana. Unapenda kuingia hapo Mlima Kenya, leta $10,000. Ingekuwa ni hivyo. Lakini Mungu hakupenda yeye. Akakamata jina yake anaitia mahali kwenye kila mtu anaweza kuingia. Hasa tutafute hiyo jina, hiyo jina inajulikana. Tunajua mu Isaya mlango wa 7 mstari wa 14, hiyo ile andiko mnajua vizuri zaidi. Isaya mlango wa 7 mstari wa 14, kwenye alisema siku atakuja kutukomboa, atapitia mwanamume msichana, bikira atabeba mimba, na atazaa mtoto mwanaume, na ule mtoto mwanaume atakuwa ni Emmanuel. Na Emmanuel, wakati tukapata tafsiri ya Emmanuel ni kusema nini? Tukasikia kama Emmanuel, tunatusomea andiko ndugu, andiko linajulikana sana. Isaya mlango wa 7 mstari wa 14.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto wa kiume, naye atamwita jina lake Imanueli.
Emmanuel. Jina lake litakuwa ni Emmanuel. Ili jina ikapewa. Na hapa kwa leo nasikia watu tunakuwa Disemba wametayarisha, tunakuwa na fete ya Christmas, sherehe ya Christmas. Watu wametayarisha kabisa, wengine wameenda ushago leo, wameshaenda ushago, waenda kusherehe Christmas, waenda kusherehe ya Christmas. Wanasema ni hiyo siku Yesu alizaliwa, wametia hata na tarehe kwa hiyo kitu, wanawakia wakingoja hiyo vitu. Lakini hapa alisema ule mtoto akizaliwa ataitwa Emmanuel. Na Emmanuel ni kusema nini? Tungepata Mathayo mlango wa kwanza niwaza 22 ama 21 hapo. Emmanuel ni kusema nini? Akasema Mungu akatupatia tafsiri ya Emmanuel.
Emmanuel ni kusema Mungu pamoja nasi. Hiyo Mathayo mlango wa kwanza. Acha ni mzuri tusome andiko. Mathayo mlango wa kwanza. Acha tusome andiko, ni ya muhimu kwa hii somo letu la leo. Tunasoma hiyo mstari wa anza 21, ndugu. 20.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Shuka.
Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Amina. Pamoja nasi. Hiyo jina ya Yesu ilitoka wapi? Ni nani alipana jina ya Yesu? Jina ya Yesu ilitoka mbinguni. Malaika kafika akamwelezea atakuwa bikira atazaa mtoto mwanaume na utampatia jina ya Yesu. Aseme ule njoo anahakikisha inatimilisha ile andiko kama Emmanuel atafika, na Emmanuel ni Mungu pamoja nasi. Na ule Yesu jina yake ni Yesu, na ule Yesu yeye ndiye Emmanuel, na Emmanuel ni kusema Mungu pamoja nasi. Mungu wetu apewe sifa. Tuko tunatafuta wapi Mungu alitia jina yake. Ukipata mahali, kazana ingie mahali. Unapenda kuomba, ingia. Unangoja jibu kwa maombi yako. Hapana kwenda kungoja jibu ya maombi yako ndani ya night club. Hapana kwenda kungoja jibu ya maombi yako ndani ya nyumba fulani. Hapana, acha nibaki ndani ya chumba changu. Mimi napanda mlima. Napanda mlima, naenda ngoja. Anapanda mlima, anaikala huku anateseka, anabakia. Unabaki juu ya mlima. Japo hiyo ni nafasi moja kunaweza ingia. Ingia tu kwenye Mungu ametia jina yake. Unaweza panda hiyo mlima na huko maneno yako. Unapanda mlima na hauna hata Mungu. Wewe unawazia mlima njoo kwenye utafanyia kila kitu. Mimi nakumbuka Goma kuna watu walikuwa wanalamuka. Mtu anaenda anapanda mlima. Anaenda lala kumlima, anapanda juu ya mlima, giza iko mule, yeye peke anabakia, anaomba Mungu, analia Mungu kule, analala kule ndani ya mlima kabisa, na jibu na bawasi wanaweza muua. Ni mzuri kama umekuwa kwenye mlima na umeingia mahali kwenye alichagua. Kama unaingia kwenye mlima na wewe ingie mahali huko kama muuaji tu, unatesa mwili. Mwili unateseka kwa bure. Hakuna kitu utapata. Mungu hatajibu ombi lako. Utakuwa umekala hapo unapoteza muda. Hapa tunasikia kama yule Yesu yeye ndiye Emmanuel, na Emmanuel ni Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi ndio yule Yesu. Ule Yesu ndio Mungu. Sisi tunasemaka jina ya Mungu ni Yesu Kristo.
Amen.
Unaamini ile?
Amen.
Lakini wengine sio wanamwambia hapana, ule hapana, ule ni mtoto ule. Utamwita Mungu namna gani? Yeye ndio Emmanuel. Bikira atabeba mimba na atazaa mtoto, na yeye jina mtampea ni Emmanuel. Tena Mungu akatupatia utafsiri mzuri ya Emmanuel ni nani? Ni kusema Mungu pamoja nasi. Tena akasema ule mtoto jina yake Yesu. Juu ya kukamilisha andiko iliandikwa Isaya 7:14. Mungu wetu apewe sifa sana. Tukiamini vile tunaamini vizuri sana. Kisha tukamzane kama ni hiyo jina ndio jina ya Mungu, hapo tuingie, tubakie ndani ya ule Yesu Kristo. Mathayo ama Luka mlango wa kwanza. Luka mlango wa kwanza. Luka mlango wa kwanza tutasoma, natafuta hiyo mstari wa 31. 31. Luka mlango wa kwanza. Luka mlango wa kwanza 31 inasema nini?
Tazama, utachukua mimba na kumzaa mtoto wa kiume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Amina. Tukamate Luka 2, Luka 2 mstari wa 10 mpaka 12. Hii andiko ni nzuri sana, tunazoea kuisoma. Tuanze kwa mstari wa 10. Hiyo siku Yesu alizaliwa hapa.
Ilikuwa namna gani?
Luka 2 kuanzia mstari wa 10.
Mpaka 12.
Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Amina. Kisha kwanza hapo hapo. Aseme kumezaliwa nani? Mwokozi ndiye Kristo Bwana.
Kristo
Iko mambo matatu tofauti. Mwokozi ndio wanaita Sauveur, Kristo mpakaliwa Mungu, Seigneur Bwana.
Mwokozi.
Ule mmoja mkifasa wanasema hivi: c'est aujourd'hui dans la ville de David il vous est né un sauveur
Leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwenu Mwokozi, ambaye yeye ndiye Kristo Bwana.
qui est le Christ le Seigneur. Amina. Napenda tuishie hapo. Kumezaliwa Mwokozi mpakaliwa Bwana. Mpakaliwa ni Bwana wetu Yesu Kristo, ni Mungu peke yake. Ye Kristo ni Mungu peke yake. Ase kumezaliwa Mwokozi, nani ataokoa? Tulisema hata Biblia kama ule muumbaji na yeye peke tena ndio Mwokozi.
Amen.
Amina. Ule muumbaji yeye peke ndiye Mwokozi. Ule muumbaji tena yeye ndiye Bwana. Amina. Yeye peke ni muumbaji, yeye peke ni Mwokozi, yeye peke ni Bwana, yeye peke ni wakili wetu, yeye peke ni jaji, yeye peke ni mmoja tu, na jina lake ni Bwana wetu Yesu Kristo. Tulikuwa na hiyo imani, tunaamini vizuri sana. Haiko kama vile magovernment zetu zinatumika. Saa vile tuliona Kinshasa huko, rais wa Kinshasa wa Kongo alikuwa mbele ya bunge, Senate iko hapo na Assemblée General, Assemblée Nationale iko hapo, wabunge wote walikuwa iko hapo, iko nazungumza.
Bunge la Taifa
Wale wabunge kazi yao ni kutia sheria. Sio kazi ya wabunge, wanatunga sheria.
ndio kutunga sheria.
Na pembeni hapo kulikuwa wa jaji. Koti zilikuwa iko hapo, alikuwa ameshawazungumza nao. Hao ndio wakufuatilia hizi sheria zimetoka kubunge zinashikwa namna gani na government. Hao nao walikuwa iko hapo. Na government nayo iko hapo. Nayo kafanya kazi gani? Kwa maana hizo sheria kuzitia kwa matendo. Na rais yuko pale mwenye kuchunga kila kitu. Naona kama hapo kuna kwa kazi mingi, lakini ule Mungu wetu yeye peke ni yote. Yeye peke anatia sheria. Yeye peke ni wakili. Yeye peke anatia kila kitu, ni yeye mwenyewe. Tena yeye peke iko wakili, iko judge, tena yeye peke ni wakili. Iko avocat na vile vile iko judge. Mungu wetu apewe sifa sana. Sio wawili, sio watatu, ni mmoja tu, na jina lake ni Yesu Kristo.
Wakili tena
Hapa tuko tunatafuta jina mahali penye Mungu alitia jina lake. Alitia jina wapi? Tunapenda tujue palitia jina ili tusipaingie. Sasa tuko tunaomba tuingie mahali. Huko nangoja jibu kwa ombi lako, kaza na ingie mahali. Hauyapaingia utakuwa unafurahisha wanadamu. Naenda hapa nisali, na mimi ndekala hapo, na mimi nitaimba hivi, na mimi nitafanya hiki. Na mimi natia sauti kidogo hapo na nifurahishe watu. Watu watafurahia sauti yako. Lakini Mungu amesikia kweli? Kama uingie mahali Mungu hatasikia. Hatasikia. Ule Mungu ni hatari, anabakia kwa neno lake. Kenya amesema ni kile, haizi badilisha. Tukamate ingine andiko, Yohane 4, hiyo mahali alikutana na ule pale kisimani pale mwanamke Msamaria, kwenye Yesu pekee akasema huyu unaniambia mambo mazuri hivi, hatulijua kama mwenyewe atasema kai ni Masia. Yesu akasema njoo mie, ule Masia njoo mie. Some andiko, napenda andiko sana. Yohane 4, Yohane 4:25, 29. Some pale ndugu Ruben.
Yohana 4:25, 29 na 6.
Na sita.
Yule mwanamke akamwambia, ninajua ya kuwa yuaja Masihi anayeitwa Kristo, naye atakapokuja yeye atafunulia watu mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema na wewe ndiye.
Amina. Yesu akasema kitu cha muhimu.
Kinyi watu wengi hata mpaka leo wanabisha, wanamwambia yeye njoo Masia, ye watu wanabisha. Hapana, kuna Mungu, kuna na mwana. Hey, hapo inaandikwa hivi, aseme la femme lui dit,
Mwanamke akamwambia,
je sais que le Messie doit venir.
ninajua Masia anapaswa kuja,
Quand il sera venu, il nous donnera, il nous annoncera toutes choses.
atakapokuja atatutangazia na kutufunulia mambo yote.
Aseme tunajua ile kama Masia atafika, na siku atafika atatuelezea kila kitu, atatangaza kila kitu. Hasa Yesu akajibu, aseme Jésus lui dit,
Yesu akamwambia,
je le suis,
mimi ndio yule mimi naisema na wewe.
moi qui vous parle. Mie njo ule Masia mwenye mlikuwa mkingoja siku mingi, njo mimi. Mungu wetu apewe sifa sana. Ule Masia njo Mungu Bwana wetu Yesu Kristo, yeye pekee anashuhudia hiyo kitu, ni yeye. Na tukisoma hata Matendo, sema hatukupewa jina lingine na mbinguni na chini ya jua, tulipewa ni jina moja tu, ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tukamate ingine andiko Yohana 17:26. Tatusomea andiko ndugu.
Yohana 17:26.
26.
Nami niliwajulisha jina lako, nami niliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipa, pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao.
Amina. Mungu wetu apewe sifa sana. Tuko tunatafuta hiyo jina na tukakutana nafasi moja wenyewe wakamwambia, basi Baba, we kama utuambie tu kimoja mara moja tujue kama Baba ni nani. Unasema sema Baba, utuoneshe Baba na inaisha. Yesu akajibu, niko nanyi miaka mingi, hawajua tu, hawajua Filipo, hawajanijua. Mwenye ameniona mimi ameona nani? Ameona Baba. Na toka saa hii umemuona na unamjua.
Amen.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Amen.
Ni wapi Mungu alitia jina lake? Si tuko tunapaona, alipatia mahali, alipatia ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni hapo jina lake ameitia. Hasa watu wanasema namna gani tutaingia hapo? Tutaingia namna gani? Ndiyo, ni fasi moja tu kwenye utakutania na yeye. Na kwa kuonesha sasa Mungu alikuwa akizungumzia watoto wa Israeli, alikuwa anawazungumzia mbele Yesu kufika, kaonesha mtachinja Pasaka, mutachinja Pasaka. Tuko pamoja? Hapana mmoja mtasherehekea, mutachinja Pasaka. Vous allez immoler la Pâque.
Tachinja Pasaka.
Mutachinja Pasaka, na hiyo Pasaka mutachinja itakuwa mbuzi ama kondoo ya dume. Hiyo andiko mnaijua, tunaipata nawaza mu Exode, Kutoka.
Toka.
Tuandika hapa pale andiko. Mutachinja Pasaka. Na mutatafuta ng'ombe, mbuzi zenu ama mkondoo zenu. Lakini hiyo Pasaka mutachinja ikuwe mbuzi ama kondoo ya dume, isikuwe dike. Tuko pamoja? Tuko tunapenda tujue hiyo Pasaka yetu, na sie Pasaka yetu ni nini? Ni nani? Juu hiyo Pasaka yenye ilipasha kuchinjwa, wanasema ikuwe kondoo ama ikuwe mbuzi, lakini wanasema ikuwe dume. Na hiyo ni kitu cha muhimu sana, isikuwe dike, ikuwe ya dume. Tena akashuhudia, iko Kutoka 12. Tena akasema na isikuwe hata na kilema. Juu mstari wa 5 nasema hivi, ce sera un agneau sans défaut,
Atakuwa mwana kondoo asiyekuwa na kilema yoyote,
mâle et âgé d'un an.
dume na mwenye umri wa mwaka mmoja.
Ikuwe kondoo ama mbuzi ya dume yenye isikuwe na kosa. Hiyo ndio wakasema hii ndio Pasaka mtachinja. Na sie hii andiko ilitimikia wapi? Tunapasha kujua kwenye ilitimikia ile Pasaka yetu. Nasema ikuwe mbuzi ama kondoo ya dume na isiwe hata na kosa moja, isikuwe hata na kosa moja. Kwa 21 nasema hivi, 21.
Aseme Moïse parla tous les anciens, hein, parla tous les anciens d'Israël et leur dit: allez prendre du bétail pour vos familles et immoler la Pâque.
Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wana kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje kondoo wa Pasaka.
Amina. Aseme mutachinja Pasaka, immoler la Pâque.
Chinja Pasaka.
Lakini kwa leo Pasaka ni mwezi wa 4 au mwezi 5, wanatafuta hiyo siku wanaitayarisha, wanafanya Pasaka. Hapa wakasema ni kuchinja Pasaka. Hatu mwa hiyo somo kwa leo tunapenda kuonesha tu kama hiyo Pasaka yenyewe wanasema ya kuchinja ikuwe mbuzi ama kondoo ya dume ilikuwa na mwaka moja, na isikuwe na kosa hata moja, isikuwe kilema. Hapana kuleta kisikio imekatika au mguu imekunjama ama inakuwa na kidonda, isikuwe hata na kosa moja. Hiyo ndio ilikuwa amri Mungu aliwapatia. Hiyo mtafanya, mnachinja hiyo na mnakula. Hiyo sio somo leo, tusipoteze muda mrefu. Kisha wanasema hivi, na sasa mnakula, mnabakia ndani, mtakula kula na mboga mboga za uchungu. Ile yote kasema mnajua vizuri zaidi, lakini haiko somo yetu leo. Kwa hiyo nisema hivyo, sasa mmekula hiyo, mnabaki ndani na mtakula ya namna gani? Kwa kitu kimoja cha muhimu napenda nigusie. Wanasema hiyo Pasaka yenyewe mtakula, mkule mnofu, mkule na utumbutumbu yote, kichwa, kila kitu, mkule kila kitu. Hiyo Pasaka ni kukula kila kitu. Na si Pasaka yetu tunaijua. Kama umeamini, kuamini kila kitu, hapana kuacha kitu kimoja. Lakini kitu kimoja walisema msikule na msivunje ni mfupa. Ni kitu cha muhimu chenye naomba tujue. Mtakula nyama zote, mtakula butumbutumbu, lakini mfupa msivunje. Hiyo ni andiko mzuri sana. Tutaonesha kwa jinsi wapi gani ilifikia, namna gani viliendelea. Tukamate andiko Hesabu, ndio nombre. Hesabu mlango wa 9. Hesabu mlango wa 9, tutasoma mstari mbili hapo wa 11 na 12. 11, 12, Hesabu 9. Nasema hivi: c'est au second mois qu'ils la célébreront, le 14e jour entre les deux soirs, et ils mangeront avec le pain sans levain et des herbes amères. 12 nasema hivi: et ils n'en laisseront rien jusqu'au matin, et ils n'en briseront aucun os. Amen.
Amen. Mwezi wa pili siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni wataisherehekea, watamkula pamoja na mikate isiyotiwa chachu na mboga za uchungu.
Amina.
12. Wasisaze, yani wasiache chochote hadi asubuhi, wala wasivunje mfupa wake.
Amina.
Kama hiyo sheria yote ya Pasaka ilivyo, ndivyo watakavyoishika.
Amina. Wanasema hapo kitu ya muhimu kenye inapo tukamate, usivunje mfupa hiyo Pasaka. Kula mnofu, kula kila kitu, lakini usivunje mfupa. Mfupa isivunjike. Kutoka Exode 12, Kutoka 12 46, 46.
Kutoka 12 mstari wa 46.
Tusomee andiko ndugu.
12 haina 46.
46. Exode. Exode 12 46. Iko na.
Kutoka 12:46 kwa kwenye hesabu sana. 46. Na aliwe ndani ya nyumba moja, usichukue nje ya nyumba nyama yake yoyote, wala msivunje mfupa wake uwao wote.
Amen.
Amen.
Aseme usivunje mfupa. Tuko tunatafuta tujue hiyo mahali kwenye Mungu alichagua mpaka jina lake. Tumeona kama ndani ya Yesu Kristo. Kwa Agano Jipya tumeona kama hiyo jina Mungu alitia kwa Yesu Kristo. Juu tukasoma hata Wakolosai 2 Nasema kama umungu wote ulikuwa ndani ya Yesu Kristo. Ni hapo Mungu alitia jina lake. Hasa tuko tunakamata ile mambo ilizungumziwa kwa watoto wa Israeli mwagano la kale, na imetimilika kwa nani kwa leo? Ilitimilika kwa nani? Ili tujue hiyo mahali kwa tunapasha ingia. Sasa vile tumetoka kusoma hapo kama msivunje mfupa, msivunje, muchinje, mukamate nyama zote mukule, na mboga mboga na mikati ya bila chachu, lakini mfupa usivunjike. Hasa hiyo andiko ilitimilika kwa nani? Kwa hiki kizazi chetu tunaipata Yohane 19, Yohane 19, Yohane 19 mstari wa 19, Jean 19,
Yohane 19,
mstari wa 31.
Yohane 19 mstari wa 31.
Tunashuka polepole mpaka 36, tutasoma polepole pamoja.
Basi Wayahudi, kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa, walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe, wakaondolewe. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini walipofika kwa Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu.
Amina. Mungu wetu apewe sifa. Ni andiko mzuri sana. Hii inapaswa kutupatia moyo. Juu huku akasema msivunje mfupa. Ile kondoo mtakula, ile Pasaka mtakula, mkule nyama zote, lakini mfupa msivunje. Na ikuwe kondoo ama mbuzi yenye isikuwe na kilema hata kimoja. Sawa, alikamata Yesu. Petro akaona wanafika. Wanafika kabisa. Mnamtafuta nani? Aseme Yesu Mnazareti. Petro akamata sikio linaanguka chini. Kisha Yesu anachukua ile sikio, anarudisha sikio hapo. Mimi ningekuwa hapo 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 ningepiga magoti. Lisikio inabana bila surgery kabisa, inarudia hivyo hivyo. Kisha hapo wakamchukua Yesu. Beba hiyo. Wale watu walikuwa incredulous. Walikuwa sio waamini. Juu mimi ningeliona hiyo kabisa. Lisikio imeanguka chini, nimeona vile damu inamwagika, lakini yeye anailogota na irudisha na kamata, ulipasha kuogopa. Kisha wakambeba kwa Pilato. Ameshapigwa fimbo. Pilato anamuuliza sasa, ulifanya nini? Ulifanya makosa gani? Pilato anaangalia, mbona huyu sione kosa? Anaambia mimi sione kosa kwa huyu mtu. Japo hiyo Pilato akamata, hapana, kamata mpango yote ya kuua, lakini yeye alikosa, akakosa na amani. Hao wakasema hapana, akufe tu, asulubiwe afe. Nijua nini? Ile kondoo haizi kuwa na haifai, haingilifai kuwa na makosa, haingilifai kuwa na kilema. Na Yesu alifika mbele ya Pilato, Pilato akakosa kosa. Akakosa na akamwambia basi mimi nanawa mkono, mimi sione kitu kwa huyu mtu. Hivi damu yake aseme iende kichwa yetu na watoto wetu yote, ile damu yake kwa juu yetu, akufe tu. Bwana Yesu Kristo akakufa bila hatia, bila hata kosa moja alikuwa nayo. Ni kusema ile kondoo ya Pasaka inapaswa kuliwa, Biblia inashuhudia isikuwe na kilema na isikuwe hata na kosa moja. Na hiyo ushuhuda ikashuhudiwa pale na Pilato mwenyewe, mimi sioni kitu. Na nao mikono. Mwende muue kule, hivi ni mnapenda kumuua. Nibatoshie hata basi Baraba, tuue ule huyu hapana. Hapana, hapana, tu ule tuletea Baraba wetu. Ule mbakaji wetu arudi, lakini huyu akufe tu. Akakufa bila hata kosa moja. Nijua nini? Pasaka hii ilipaswa kuchinjiwa isikuwe hata na kosa. Hiyo kitu andiko ikatimilika kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na hapo tunatoka kusoma kwa Yohane 19:31. Ilikuwa siku inakaribia, ilikuwa inakaribia Sabato. Mimi nilikuwa kwa Adventist zamani. Wa Seventh Day Adventist Church. Nilikuwa huko na mimi. Huko kama saa vile Ijumaa inakuwa saa 8 tunafunga kazi yote. Mama anapika chakula, anapika chakula tutakula kesho. Ndio vile ilikuwa anakuwa. Anapika kila kitu vinaisha.
Juu ya nini? Saa unaanza sabato ile saa 9, hakuna kazi ya kufanya tena. Tunaenda ni kanisani, tukishamaliza ibada kesho Jumamosi saa 9 wanasema sabato inaisha, ndio tunaenda kufanya kazi. Ndio vile ilikuwa. Na Yesu alikufa hiyo siku mbele sabato ianze. Sasa wakaona huyu akibaki hapa kumsalaba na sabato itaisha mpaka siku 2 naisha siku 3, ni kusema watawazia kumsalaba. Hasa tule tuombe ruhusa tuvunje mifupa yako tuvizike mbio mbio mbele sabato ianze. Wakaenda omba ruhusa. Njoo hivi sabato inakaribia kuanza. Tunaomba ruhusa tule tuvunje mifupa yao ili tuwazike mara moja, tuanze sabato yetu na hiyo mzigo haiko tena kwetu. Basi wakaenda kule kwenda wakamata mahama hama nyundo kubwa kubwa, waende wavunje mifupa. Wanafika sasa vile ndugu ametoka kusoma, wanafika kwa ule wa kwanza, wanavunja mifupa. Hama kabisa napika mfupa, wanavunja. Jua alikuwa watatu. Yesu katikati, mwizi mmoja hapa na mwizi mwingine pembeni hapa. Wanakamata ule mwingine wanavunja mifupa. Wanafika kwenye Yesu iko, wanasema huyu ameshafariki. Tena tutavunja mfupa kwa nini? Wanamtosha tu. Hawakuvunja mifupa yake. Ni jua nini? Hiyo andiko itimilike. Ule mwana kondoo, ule kondoo, ule Pasaka, ile andiko itimilike, ikatimilikia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa vile ndugu anatoka kusoma pale, aseme
33. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu.
Hawakuvunja miguu. Nijua nini? Kwa andiko alisema hiyo Pasaka msivunjake mfupa. Mungu wetu apewe sifa. Jina lake alitia wapi? Ni kwa Yesu Kristo. Juu andiko yote imetimilika. Yenye ilisemwa kwa Agano la Kale ikatimilikia kwa Yesu Kristo. Anasema yeye ndio Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Yeye ndio Mungu. Yeye pia akasema ndio mimi, hakuna mwingine. Na jina lake ndio binalibeba. Yote ikaonyesha kama ni yeye Bwana. Na hasa saa ilikuwa siku ya kuuawa, Pilato akashuhudia sema mimi sione kosa. Juu ya nini Pasaka haingelikuwa na kosa? Wakamuua bila kosa yote. Ameshakufa kumsalaba, wanakuja kuvunja mfupa, wanafika hapo au bila kujua. Juu andiko lazima itimilike. Wanafika, waliomba Musa juu wavunje mifupa yake, lakini kufika hapo wakaona amekufa, hapana, tushushe hivi. Akashusha, na hiyo andiko ikatimilika pale, ya kuonesha kwa kweli ni yeye. Jina lake hapo Mungu alitia jina lake, alitia juu ya ndani ya Yesu Kristo. Ule Yesu Kristo ndio Mungu. Hiyo ndio jina la Mungu. Ndio mahali kwenye utaenda kungoja jibu ya ombi lako. Unaambia kuomba Mungu, kazana ingie mahali. Unaambia kumwimbia Mungu, aha, kazana ingia kwa ile mahali. Unaambia kusikia neno la Mungu, ingia kwanza hapo. Ukishaingia hapo, hapo unakutana na Mungu. Mungu atakuzungumzia na utasikia na utaiamini. Lakini kama wengine mahali utaanza kuona makosa yenyewe mhubiri unasema mbona hii hayo hata Kifaransa. Anasema Kiswahili kibaya. Oh, iko hivi na koti yake inakunjama. Hakupiga pasi kwa koti yake. Hii itakuwa ndio inabakia mambo huko nazungumza, inazungumza. Nijua nini? Hauyaingia. Ukiingia ile mahali na maisha itabadilika. Kuna kwa mtu anaweza kala pasai, niko nangoja kisha ibada, niko na chupa yangu mbili ya whisky naenda sijui. Unaikala uko nangoja, ndio umefika tu. Ni mzuri kufika, unaikala, lakini haukuingia mahali. Ukiingia mahali, ukiingia ndani ya Pasaka yetu, maisha yako itabadilika. Ni ile mahali moja tu kwenye utangoja jibu la ombi lako. Ni ile mahali moja tu kwenye utaenda kumwombea Mungu. Mbona mimi nimeteseka? Na napata renti leo, kesho inakosekana, nafukuzwa, naingia huku nafukuzwa, mtoto shule nafukuzwa. Hiki ndio inaweza kufikia. Lakini wewe kazana ingia. Ukipenda ombi lako Mungu alisikie, kazana ingia ndani ya Pasaka, ingia ndani ya Yesu Kristo, ingia ile mahali Mungu alichaguaka na akapatia jina lake. Ni fasi moja tu kwenye ule Mungu anakutana yake na wenyewe anamwabudu.
Ukipenda kusimulia na Mungu, ingia pale. Ukipenda kumwabudu, unapenda kumwimbia, ingia pale. Unaweza kuwa hata ndani ya matatu. Ndani ya matatu si wanapiga muziki, muziki mingi sana ndani. Lakini wewe umeingia ndani ya Yesu Kristo. Unaweza kuwa unamwimbia ndani ya moyo wako na uko na yeye. Na wanapiga vile vyao pale na uko na yeye. Utaona hata matatu inageuka, wote wanakufa, wewe unatoka vizuri. Unatoka. Juu haukuwa nao. Au walikuwa wanakuona uko nao, lakini kwa kweli hauko nao. Uko mahali ingine kwenye Mungu alichaguaka. Pale usalama wote uko pale. Kiburi hakiko, uchoyo hauko, unafiki wote hauko. Kama alisema tutavala hivi, ni hivyo tutavala. Alisema tutakunywa hii, hiyo maji tutakunywa. Hapana kunywa pombe, tunaacha pombe. Leo wengine wamekamata pombe kama ni kitu kizuri sana. Wengine wanaanza kutengenezea pombe yao. Tengeneza pombe, kanga zote wanatengeneza, watu wamekuwa walevi. Ukiingia ile mahali hautatengeneza kitu kitakukosesha hekima. Juu pombe itakupoteza hekima, hautakuwa na hekima. Na mwenyewe hana hekima hatafika. Hatafika, hautasema unamwabudu Mungu na huna hekima. Mungu wetu apewe sifa sana. Alitufunulia kila kitu, lakini watu hawapendi kuamini. Watu hawapendi kuamini. Nisema tulipenda tuzungumzie ni wapi kwenye tutangoja majibu kwa maombi yetu. Ni wapi tutamwombea Mungu? Na tumeona Biblia ilituonesha kama ni fasi moja kwenye Mungu alichagua na akapaweka jina lake. Ni hapo tu tumetafuta jina lake, tumeona jina lake ni Yesu Kristo. Ni kusema ni ndani ya Yesu Kristo, ni hapo ndio kuingia. Utaingia ndani ya Yesu Kristo namna gani? Mbona ni mtu tutatembea naye namna gani? Ndiyo, ni fasi moja kutaingia. Tukamate kwanza hii andiko. Ule Yesu Kristo kwenye andiko inasema yeye ni hekalu takatifu kwenye tunapasha kuingia. Ule Yesu ni hekalu takatifu. Iko sanctuaire, hekalu takatifu.
Mahali patakatifu.
Unatoka kwa Isaya 8, ni andiko tunapenda kuisoma mara mingi, lakini neno la Mungu acha tuisome tena. Isaya 8 tutaanza kwa mstari wa 13 mpaka 15. Inasema hivi: C'est l'Éternel des armées que vous devez sanctifier, c'est lui que vous devez craindre et redouter. 14 inasema hivi: il sera un sanctuaire, mais aussi une pierre d'achoppement, un rocher de scandale pour les deux nations, pour les deux maisons d'Israël, un filet et un piège pour les habitants de Jérusalem. Isaya 8:13 mpaka 15.
Isaya 8:13 mpaka 18. Nasema hivi: maana 13,
13. Isaya 8.
Bwana, Isaya 8 mstari wa 13, Bwana wa majeshi ndiye mtakaye mtakasa, na awe yeye hofu yenu, akuogopewa, awe yeye tishio lenu, naye atakuwa ni mahali patakatifu, bali ni jiwe la kukwaza na mwamba wa kujikwaa kwa nyumba za Israeli zote mbili, na mtego na tanzi kwa wenyeji wa Yerusalemu.
Amina. Ule ndio kuogopewa. Aha. Amina. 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 Mzee hapo. Anasema il sera un sanctuaire.
Atakuwa mahali patakatifu.
Yeye ni hekalu. Nani ule? Ule Yesu. Hasa namna gani tena inakuwa hekalu? Ndiyo, Mungu anasema ni hekalu. Kwenye unapata kuingia. Unatafuta kumuomba Mungu, ingia kwanza pale. Ingia mwile hekalu. Ile hekalu ni Yesu Kristo, sio hii nyumba. Ukisema hii nyumba, kazi yako. Unaweza kuwa huko hapa saa hii na umeingia ndani ile hekalu na wengine wiko humu hawako ndani ile hekalu. Tuko pamoja? Tunaweza kuwa tunazungumzia neno la Mungu hapa, kuna wale wameingia ndani ile hekalu na wengine wiko nje ile hekalu, wengine hawajui hata, hawahangaiki, wiko wanaikala wanangoja, ndatoka hapa nafanya hiki, wiko nje ile hekalu. Njoo unasikia yule anaomba, hakuna kitu itatimilika.
Utasikia anapigia Mungu, anafanya vyote. Yeye ndio wa magumu, yeye ndio wa magumu, yeye ndio wa kuteseka. Yeye bitakuwa tu maishani mwake. Unajua nini? Hakuingia ndani ile hekalu. Hekalu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ni hapo tutaingia. Anasema il sera un sanctuaire.
Atakuwa mahali patakatifu, hekalu takatifu.
Kwa hiyo tutaingia sie wote. Ni hapo tu tutaingia. Aseme tena itakuwa jiwe la kukwaza. Ndio, na jiwe la kukwaza leo. Sasa unaambia mtu yule njoo Mungu sehe namna gani? Mungu namna gani? Ha, Mungu yuko kule juu na maandiko yake. Huyu mtoto hawezi kuwa Mungu. Inakuwa jiwe la kukwaza, wengine watakwaa kwa ile na watavunjika. Ile kwa mstari wa 10, wa 15 aseme plusieurs trébucheront,
Wengi
ils tomberont et se briseront.
watakwaa juu yake na kuanguka na kuvunjika.
Njoo ile hekalu takatifu ule Yesu. Watu wengi wanavunjika kwake. Sasa unaambia njoo yeye Mungu wapi? Hakuna. Hapana. Mungu na nyinyi mnabatiza kwa jina la Yesu namna gani? Na japo alisema mbatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio, so some vizuri. Soma vizuri. Kwa jina, hapana kwa majina. Ni moja tu lenye kuwa la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni yeye pekee alifanya hizo kazi zote. Yeye ndio Baba, yeye akakuwa mwana sasa kuja kutukomboa. Yeye pekee ni Roho yenye kufanya kazi yake kwa kanisa lake. Ni mmoja tu. Sasa unabatiziwa kwa jina la Yesu Kristo ni kusema unamwamini kama yeye ni Baba, yeye ni Mwokozi na yuko anachunga kanisa lake. Mungu wetu apewe sifa sana. Yeye ni hekalu takatifu. Anasema aseme ni jiwe la kukwaza, na ni kweli inakwaza.